Kilichotuleta hapa sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi ni jambo moja. Tarehe 4 mwezi wa 8 tulifanya uchaguzi wa kura za maoni kumchagua nani mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi atupeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Minepa. Sisi kama wanachama tuliamua kumpitisha kwa kishindo ndugu Malugu Manoso ndio apeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi mkuu wa udiwani mwaka huu 2025. Cha kushangaza, siku ya jana tarehe 16 tunapata taarifa kwamba mgombea aliyoshinda kura za maoni kwa kishindo amekatwa jina lake, ameitwa mgombea nafasi aliyoshika nafasi ya pili, ndio ametangazwa kuwa akachukua barua ya kumtambulisha kwamba yeye ni mgombea halali wa Chama cha Mapinduzi. Tukapata taharuki kama wanachama, kwa nini jambo lifanyike hivyo?
Lakini sisi kama wanachama tumesema hivi, msimamo wetu huu mmoja kwamba tunamhitaji Malugu. Kama Malugu hatarudishwa jina lake, sisi kama wanachama tunasema hivi, hatutakubali kuungana na Chama cha Mapinduzi kata Minepa, tutawaachia chama chao.